Halafu akaelekea Nabii Shuaibu kwa Mola wake kuomba dua, Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaqi, ewe Mola wetu tuhukumu baina yetu na watu wetu, utuhukumu kwa haki, toa maamuzi yako, sisi tumefikia hapa, kilichobaki sasa ni maamuzi yako. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaqi, Mola wetu hukumu baina yetu na watu wetu kwa haki. Wa anta khairul fatihin, na wewe ndiye mfumbuzi bora wa matatizo, wewe ni hakimu bora katika wenye kuhukumu. Yani anta ahkamu, yani ihkum bainana wa bainahum, Mola wetu hukumu, toa maamuzi baina yetu sisi na hawa. Hawa watu wa dini wanakuwa ni minority, wachache, halafu ni raia wa kawaida. Watu wana mamlaka zao, wana vikosi vyao, wana majeshi yao, wana mali zao, wanaweza wakafanya lolote. Kwa hiyo mara nyingi, na tumeshasoma huku nyuma visa vya mitume wengi kabla ya huyu, hawakufikia kuwa na nguvu ya kuambiwa basi piganeni nao vita. Walioamini ni wachache, dhaifu. Kwa hiyo ndo maana wenye nguvu wanatamba wanavyotaka, wanasema wanavyotaka. Nguvu ya walioamini ni kumtegemea yule waliyemwamini. Kwa hiyo mwisho yakiwashinda wanaripoti kuomba msaada. Kwa hiyo hata Nabii Shuaibu naye yalipomshinda kaona sasa sina hatua nyingine ya kusonga mbele, akaomba msaada kwa Mola wake, akasema rabbana hukum bainana wa bainahum bihukmika, Mola wetu tunakuomba uhukumu baina yetu na watu wako hawa, toa maamuzi yako bilhaqi, kwa haki, alladhi la jauru fihi, wewe unapohukumu hukumu zako zinakuwa hazina dhuluma ndani yake, humdhulumu yoyote. Aliyeonea humdhulumu na aliyeonewa humdhulumu, kila mmoja huwa anapata haki yake. La jauru fihi wala dhulmun wa anta khairul hakimin. Kwenye maamuzi yako kunakuwa hakuna kuchupa mipaka wala dhulma, na wewe ni hakimu bora muadilifu kuliko mahakimu wote. Tunategemea maamuzi yako Mola wetu. Waqala almalau alladhina kafaru min qaumi, na wakasema wale makafiri, waheshimiwa makafiri katika watu wake. Na lugha ni fasaha imezungumzwa, almalau alladhina kafaru min qaumi. Inawezekana wengine ni mala, lakini wana akili, wanafahamu haki iko wapi. Lakini wale wenye misimamo yao na wenye maamuzi wakawa makafiri, ndo wanaotoa yale maamuzi ya ajabu ajabu. Kwa hiyo walikuwepo waheshimiwa makafiri ambao wana nguvu kwenye mamlaka zao. Waqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, walisema waheshimiwa waliokufuru katika watu wake Shuaib, la in ittaba'tum Shuaiban. Maneno haya wanaambiwa raia, kama kunafanywa mkutano wa hadhara, public address, siku hizi kuna masala ya media, watatoa tu agizo lao kwenye vyombo, lakini wakubwa wamesema, wakashusha agizo lao chini kwa wafuasi wao, wakawaambia la inittaba'tum Shuaiban, kama mtamfuata Shuaibu, mkimkubali Shuaibu, innakum idhan la khasirun, mkifanya hivyo mtakuwa nyinyi mmekula hasara. Hasara gani wanamaanisha? Ni moja katika hasara mbili. Yaani tunaweza tukafanya maamuzi tukachukua hatua, ukiwa upande huo usije ukamlaumu mtu. Maana hasara nyingine ya kuwa watapata dhambi au thawabu, hii wala hawaitilii maanani. Waswahili wa sasa husema itakula kwako. Yani qala al-ashrafu min qaumihi al-fakhira, wamesema watukufu waheshimiwa katika kaumu yake Shuaibu, alfajaratul kafara, Wale ambao ni waovu waliokufuru wamesema, idha tabatum Shuaiban, kama mtamfuata Shuaibu. Ndugu wananchi, kama mtamfuata Shuaibu, wa ajabtumuhu ila ma yad'ukum ilayhi, mkamkubalia dawa yake, kampeni yake, malinganizi yake anayowalingania, innakum idhan la khasirun, hapo mkifanya hivyo nyinyi mtakuwa mmekula hasara. Listibdalikum ad-dalalati bilhuda, itakuwa mmebadilisha upotovu kwa uongofu. Wanamaanisha kile walichonacho wao ndo uongofu. Wakienda kwa Shuaibu wameufuata upotovu, wanajinai, wana kesi ya kujibu. Wakishughulikiwa itakuwa inastahiki hukumu itakayowafika. Qala taala, Allah mtukufu akasema, fa akhadhatuhum rajfatu, kwa kuwanusuru wanyonge wachache akawaangamiza wengi, kama alivyofanya kwa umma zilizopita. Fa akhadhatuhum rajfatu, wakapigwa watu wa nchi hiyo tetemeko la ardhi, ikawachukua tetemeko la ardhi. Fa asbahu fi darihim jathimin, baada ya kumaliza zoezi wakawa kwenye mji wao, kwenye nchi yao, wote wamekufa. Fa akhadhatuhum zalzalatu alazima, walipigwa tetemeko kubwa nchi nzima. Fa asbahu mayitina jathimin ala rukubi, wote wakawa wameanguka wamekufa, ni miili iliyokufa. Nchi kimya imetulia, harakati zote zimezimika, kama hapakuwa na mtu. Ni zoezi la masaa machache tu kafanya Allah, akaangamiza nchi nzima. Alladhina kadhabu Shuaiban, baada ya zoezi hilo wale waliomkadhibisha Shuaibu, si waliambiwa mkimfuata Shuaibu mtakuwa mmekula hasara? Ikageuka sasa shilingi upande wa pili. Alladhina kadhabu Shuaiba, wale waliomkadhibisha Shuaibu, sio waliomfuata, waliomkadhibisha Shuaibu, kanu humul khasirin, wao ndo waliokuwa wamekula hasara. Dunia yao waliokuwa wanaipambania wameikosa, wameiacha, na akhera wanaenda kwenye adhabu kali ya kudumu. Maisha mazuri walioyazoea ya duniani wameacha tena vibaya, na akhera wanakokwenda ni adhabu ya kudumu. Kwa hiyo wao ndo wamekula hasara, wamepata hasara kuikosa dunia yao waliokuwa wanaifia uchungu, na wamekula hasara kwenye ulimwengu ujao, hawana kitu. Ikhbarun anhum, Allah anatutaarifu maneno hayo ya kumalizia aya. Allah anatupa taarifa, habari za watu hao. Bil khasari baada alhalaki, watu hawa wamepata hasara baada ya kule kuangamia. Kule kuangamizwa duniani sio kwamba ndo mambo yamekwisha, hapana. Wale ndo wenye hasara ya kudumu. Baada alhalaki wadamari, baada ya kuangamia na kuteketea, kinachofuata huko mbele ni hasara tupu. Fatawalla anhum, nabii wao baada ya kumaliza zoezi hilo akajitenga nao, kakaa kando. Mji ndo ushakuwa umelaaniwa, na Allah akifanya destruction kama hivi hutoa maelekezo kwa wale anaotaka kuwaokoa, nini wafanye, wapi waende. Kwa hiyo zoezi lilipokamilika, mtume wao akasema maneno haya, fatawalla anhum, kakaa chonjo, kajitenga nao. Waqala, na akasema Nabii Shuaib, ya qaum, enyi watu, laqad ablaghtukum risalati rabbi, kwa hakika nimekufikishieni niliyotumwa na Mola wangu. Wa nasahtu lakum, na nimetumia muda mrefu kuwa nasihi. Qalahu taasufan lishiddati Huznihi alayhim, amesema maneno hayo Nabii Shuaib kwa kusikitika, kwa masikitiko na kwa sababu ya huzuni kubwa alokuwa nayo. Katumia juhudi kubwa, kajitahidi kuongea lugha nzuri, kawapa hoja na dalili, mpaka miujiza, kawaambia muujiza umekuja. Hawakunufaika na chochote katika hayo. Liannahum, kawasikitikia kwa sababu hawa watu wake, lam yattabi'u nashahu, hawakusikiliza zile nasaha zake, hawakumfuata. Yasingejiri yote haya yaliyojiri. Kwa hiyo baada ya kujiri yaliyojiri, akawaambia fakaifa asa ala qaumin kafirin, sasa hapa tulipofikia nitawasikitikiaje tena watu waliokufuru? Siwezi kuwasikitikia. Juhudi yangu kubwa ni wakati mlipokuwa hai, muna akili zenu timamu. Nimejitahidi kuwafahamisha kadiri inavyowezekana kwangu, nimejitahidi kutoa nasaha, lakini hazipendezi nasaha kama alivyosema Nabii Saleh, walakin la tuhibuna nasihin. Ndugu zangu, nimewanasihi sana, lakini nyinyi watoa nasaha hamuwapendi. Nabii Saleh kasema kama haya maneno aliyosema Shuaib, laqad ablaghtukum risalata rabbi, nimekufikishieni risala, ujumbe wa Mola wangu. Nimekaa nanyi kwa muda mrefu, juhudi nyingi fanya. Wanasahtu lakum, nimewapa nasaha we, walakin la tuhibuna nasihin, lakini nyinyi ndugu zangu hamuwapendi wenye kutoa nasaha. Lakini ndo wanasema hivyo, watu weshangamizwa tayari. Na kweli watoa nasaha hawapendezi, wanakuwa wakorofi, magaidi na vitu vingine kama hivyo, hawapendezi watoa nasaha. Sasa kasema mwisho, fa kaifa asa, nitawasikitikiaje ala qaumin kafirin, watu ambao kwa Mola wao wamekufuru, mpaka Mola wao kafanya maamuzi magumu haya, nitawasikitikiaje watu waliokufuru? Kaifa ahzan, nitahuzunika vipi? Ala man la yastahiqu an yuhzana alayhi, nitahuzunika vipi kwa mtu ambaye hastahiki kuhuzunikiwa? Utahuzunika vipi kwa kadhia ya Allah unayemwamini wakati alichofanya ndo sawa? Madam kafanya sawa na wewe unamkubali Mola wako, unakuwa upande wake, huwezi kuhuzunika, hui na majonzi. Kilichofanyika ndo kilichostahiki kifanyike. Qala Tabari, mwana wa chuoni Tabari amesema, kaifa ahzan, maana ya maneno hayo anayatafsiri, anasema Nabii Shuaibu, fa kaifa asa ala qaumin kafirin, bimaana kaifa ahzan ala qaumin, nitawahuzunikiaje watu jahadu wahdaniyati llahi, wamekataa kuwa Mungu ni mmoja, hawakuamini kama mimi nilivyoamini. Wakadhabu rasulahu, na wamemkadhibisha mjumbe aliyemtuma. Utawahuzunikia vipi watu kama hao? Ina maana ukiwahuzunikia kama unamlaumu yule Allah akawaonea akawadhulumu, na ushakaa miaka unawanasihi hawakutaka, mwisho wanaamua kuchukua hatua mbaya dhidi yako. Mtu kakushikia kisu au bastola akwambia nitakuua au fanya ninavyotaka, halafu ukaomba msaada kwa Allah, Allah akakusaidia, halafu utamlaumu alokusaidia? Huwezi kumlaumu. Hatua atakayochukua itakuwa ni stahiki. Kwa hiyo siwezi kuhuzunika kwa watu ambao wamekana upweke wa Allah, hawakutambua kuwa Allah ni mmoja, wamemshirikisha kwa kuwa na miungu mingi ya bandia, na wamemkadhibisha mtume aliyemtuma, hawakukubali kusikiliza lolote katika ujumbe waliofikishiwa. Atawajau lihalakihim, watu waliomkadhibisha Mola wao na wakamkadhibisha mjumbe aliyetumwa kwao, mimi nijipe maumivu Kwa kusikitikia kuangamizwa kwao? Siwezi kusikitika, wamejitakia na walichofanyiwa ni kitu ambacho stahiki kwao. Ndo maneno yake ya mwisho. Na kwa leo naona tuweke hapo, ila narudia tena tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumi, walisema waheshimiwa wakubwa wa mji wenye kibri katika watu wake Nabii Shuaib, lanukhrijannaka ya Shuaib walladhina amanu ma'ak. Hiyo ni amri, agizo la serikali. Wamefikia maamuzi hayo. Lanukhrijannaka ya Shuaibu walladhina amanu ma'aka, tutakutoa wewe Shuaibu na wanaokufuata waliokuamini, tutawatoa pamoja na wewe, min qaryatina, kwenye nchi yetu. Hapa tokeni bwana. Au lataudunna fi millatina, au mrudi kwenye mila yetu, dini yetu, taratibu zetu. Qala, akasema Nabii Shuaibu, awalau kunna karihin, turudi huko japo tunachukia, japo hicho chenu hatukubaliani nacho, turudi tu. Haturudi bwana. Qad iftaraina ala Allahi kadhiban, tutakuwa tumezua uongo kwa upande wa Allah Mola wetu. In udna fi millatikum, tukirudi kwenye mila yenu, baada idh najjana Allahu minha, baada ya Allah kutuokoa huko. Maana ukija ukweli ukilinganiwa, wengine waliokuweko kwenye batili wanaufahamu ukweli, wanakubaliana nao. Kwa hiyo wametoka kusikotakiwa wakaja kunakotakiwa. Leo wanawaambia salama yenu murudi. Nabii Shuaibu asema huko harudi mtu. Baada ya Allah kushakutuokoa turudi tena? Haturudi. Wama yakunu lana an nauda fiha, haimkiniki kwetu sisi kurudi huko kwenye dini yenu, ila yasha Allahu rabbuna, labda atake Allah Mola wetu atupangie namna ya kukufuru, kuchukia dini yake mpaka tuje kwenye dini yenu. Akitaka Allah anaweza kutufanyia hivyo, lakini kwa ridhaa zetu na hivi tunavyojielewa haturudi kwenye dini yetu, dini yenu. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, Mola wetu elimu yake imekienea kila kitu kwenye ulimwengu huu. Allah kila kitu anajua. Ala Allahi tawakkalna, sisi kwa Allah tunategemea, tunamtegemea Allah. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaqi, akasema Nabii Shuaibu, ewe Mola wetu, hukumu baina yetu na baina ya watu wetu kwa haki. Toa maamuzi yako. Hapa tulipofikia tunategemea sana maamuzi yako. Wa anta khairul fatihin, na wewe ni mbora wa kuhukumu. Suala letu, bishani wetu huu, tofauti yetu, tunakuomba wewe ndio utuhukumu. Kwa hiyo kalishtaki, kaliripoti tukio zima kwa Mola wake aliyemtuma, kama walivyofanya wenzake waliotangulia. Waqala almalau alladhina kafaru min qaumi, bado wenye mamlaka wana kibri tu, wana authority na power. Wakasema wale waliokufuru katika waheshimiwa wa nchi yake, kuwaambia raia wao, la in ittaba'tum Shuaiban, ikiwa mtamfuata Shuaibu, mkimwamini Shuaibu, innakum idhan la khasirun, mkifanya hivyo mtakuwa mmekula hasara. Fa akhadhatuhum arrajfatu, watu wa nchi hiyo wakapigwa adhabu ya tetemeko la ardhi. Fa asbahu fi darihim jathimin, wakapambaukiwa wakiwa wamekufa wote nchini kwao. Hapa kupigwa bomu wala nini, wamechekechwa tu hivi, ardhi tu kidogo imetikisika hivi, wakafa wote.
Alladhina kadhabu Shuaiban, wale watu waliomkadhibisha Shuaibu, waliompinga, wasiomkubali Shuaibu. Ka'allam yaghnau fiha, baada ya zoezi hilo utafikiri hawakuwepo hapa duniani. Nchi yao ikawa kama haijakaliwa na watu, huoni mtu anatembea kwenye mitaa. Alladhina kadhabu Shuaiba, wale waliomkadhibisha Shuaibu, kanu humul khasirin, kile walichowatishia wenzao kimeenda kwao, wao ndo wakawa wamekula hasara. Sasa unaambiwa mkimfuata Shuaibu mmekula hasara. Wao waliokuwa hawakumfuata ndo walokula hasara. Fatawalla anhum, Nabii Shuaibu akawageukia, kawapa nyongo. Wakala, na akasema, ya qaumi, enyi watu, laqad ablaghtukum risalati rabbi, kwa hakika nimekufikishieni risala, ujumbe niliotumwa kutoka kwa Mola wangu, nimekwambieni kila kitu. Wanasahtu lakum, na nimetumia muda mwingi kuwanasihi, lakini hamkunielewa. Fakaifa asa ala qaumin kafirin, sasa ndio yashawafika ya kuwafika, nitawasikitikiaje mimi watu makafiri? Kamalizia namna hiyo. Kwa leo inshallah tutaweka hapo kwenye aya 93, tutakuja kuondokea kwenye darsa ijayo na aya 94. Haya, unataka kuzua mapya tena? Lete. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukio hilo lilitokea katika nchi gani? Na baada ya hapo Nabii Shuaib watu wake walibaki hapo au waliondoka?
Hii Madiana iko karibu na Oman, ukitokea upande wa Maka, ni hapo hapo Middle East, Mashariki ya Kati, ndo walipoishi hawa watu. Na mara nyingi pakifanyika kadhia kama hii, wale walioambiwa waondoke huwa wanaondoka, wanaelekezwa waende wapi. Pakishafanyika destruction kama hivi, wale wengine wanaambiwa waondoke. Wapi walielekea sijui, na hawakuwa wengi, yani mpaka wameangamizwa watu wa Adi na Thamud. Mtume alipokuwa anapita kwenye maeneo ya watu hao huwaambia maswahaba wake, mkipita kwenye maeneo haya piteni haraka haraka, msiwe na stori sana, kwa sababu kisije kikawafika kile ambacho kinateremshwa kwa watu hao walioishi hapa. Kwa hiyo huwa wanaambiwa watoke, wanaenda mahala pengine. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Shekhe, mimi swali langu nataka kujua hapa, mara nyingi ninapoisoma Qur'ani, Allah akizungumza na viongozi huwa anawapa sifa yao ya uongozi, waheshimiwa. Lakini wale waheshimiwa wanapojaribu kuzungumza na mitume ya Allah huwa hawawapi hata labda nusu tu au thuluthi ya sifa ya utume, lakini Allah bado anaendelea kuwapa sifa yao ya uheshimiwa.
Ya heshima. Waheshimiwa.
Hapa Allah anataka kuzungumza nini?
Basi ndio wako kwenye nafasi zao wamekalia. Hawa wanaitwa makafiri. Kwa hiyo madam kakufuru, kile utakachokitukuza wewe huku kwenye kheri, wao ndo wanachokikataa. Sasa wamwite huyu Shuaibu mheshimiwa, na wao washakuwa wanamkataa, wanamwita muongo, alichokuja nacho sio kweli. Wanamchukulia ni raia wa kawaida, tena dhalili. Si nimenukuu hapa haya ya Shuaibu, wanamwita hivyo hivyo tu kwa jina lake la kienyeji la mitaani. Ma nafqahu kathira mimma takulu wa inna lanaraka fina dhaifa. Umeshaongea sana lakini hatukuelewi sisi unachosema. Na isitoshe sisi tunakuona wewe kwetu sisi ni mtu dhaifu tu, huna nafasi yoyote. Walaula rahtuka, kama si hawa watu wako tunaowaheshimu, Kwenye familia yako mna watu sisi tunawaheshimu, yani hao ndo wanaoheshimiwa, makafiri wenzao. La rajamnaka, tungeshamalizana na wewe. Kwa hiyo hawa makafiri la Mungu lolote hawalitaki, kama wanalikataa la muumba wao, muumba mwenyewe hawamtambui, watakiheshimu kipi kingine chini yake? Sheikh. Basi usishangae nabii kuitwa mchawi, kuitwa muongo, kuitwa mzushi ni mambo ya kawaida. Wao hawawaheshimu kwa sababu hawataki kutambua hata sehemu ndogo ya kile walichokuja nacho. Seuze tena kuwapa pamba pamba wakawapa heshima. Hawapewi heshima yoyote, wanaonekana wahuni tu, wenye heshima ni wao. Lakini Allah ni mwadilifu, anajua eneo hili hawa ndo viongozi wao, anawapa lile jina lao, ni viongozi wao. Lakini huwapa na sifa nyingine, waliokufuru, walioamini anawapa na wao hadhi yao. Kamsifu mtu mmoja kwenye bunge la Firauni. Umesoma Suratu Ghafir, Allah kamtambua. Yaktumu imanahu, kaficha imani yake kwa muda mrefu, wenzake hawamjui kwamba huyu kamkubali Musa. Mazingira yalikuwa si rafiki kujiweka wazi kwamba mimi Musa namkubali, kaficha imani yake kwa muda mrefu. Lakini kweli ipo dhihiri, watu wanapanga wamuue Musa. Akasema hapa tena uzalendo unanishinda, itabidi nijiripue tu. Kamtetea. Kwa hiyo ndio maana Allah muadilifu, kila mwenye haki anampa haki yake. Na hata hao wanaotumwa, si umeona Musa alivyoambiwa? Kaambiwa anaenda kwa Firauni, ongea naye maneno laini, labda anaweza akafahamu au akaogopa kujiita jina analojiita. Allah ni mwadilifu, anajua kukiweka kila kitu mahala pake. Lakini mtu huwa ana kibri. Sasa akiwa na kibri hajui kuweka kila kitu katika nafasi yake.